Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Siku hii leo kupitia Insta story ya Harmonize bwana ameweka ujumbe ambao ujumbe huu bwana ameulenga kwenda kwa wasanii wote wa Tanzania, lakini specifically wadau wanadai kwamba hili dongo bwana linamuhusu Diamond. Kwa nini tunasema kwamba linamhusu Diamond? Ni kutokana na kwamba kwenye swala zima la magari, kwenye swala la magari bwana, gari ambayo Harmonize ameizungumzia hapa ni gari pekee ambayo Diamond Platnumz hana, yani hana na hajawahi kumiliki. Tunafahamu kwamba katika magari ambayo Harmonize amesifika sana kununua ni Range Rover. Jamaa amenunua Range Rover takriban tatu hivi, mbili alimnunulia Kajala na moja ndiyo ambayo anaitumia yeye kwa sasa hivi. Sasa hii tokea issue ya Harmonize kumnunulia Range mbili Kajala bwana, ilikuwa ni moja kati ya trending story ambazo zilitrend sana huko mitandaoni kwamba Harmonize amemnunulia Kajala Range Rover mbili kwa ajili tu ya kumuomba msamaha, na hata katika nyimbo yake akawa ameimba kabisa kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni Range. So ilikuwa ni moja kati ya hit song kubwa sana na akafanya kama vile ameboost sana umiliki wa Range Rover hapa Bongo, na kweli bwana, wadau wengi sana hapa Tanzania wakawa wanamiliki aina hiyo ya magari. Tumemwona Juma Lokole kanunua Range, Esma Platnumz kanunua Range, tukamwona pia tunafahamu kwamba Alikiba ana Range Rover, Ommy Dimpoz naye pia anayo Range Rover tokea kitambo, na wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri au watu ambao maarufu hapa Bongo wanamiliki gari hizo aina ya Range Rover. Sasa Harmonize leo bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ujumbe huu unahusiana na umiliki wa hiyo gari ya Range, na ukizingatia kwamba Diamond ana gari takriban 6 hivi pale au 7, lakini Range Rover hana hata moja. Nikiwa namaanisha kwamba pale ana Rolls Royce Cullinan Black Badge, lakini pia vile vile ana Cadillac Escalade 2, ana V8 kama 2 pia pale, afu ana BMW X6 pia nayo iko pale nyumbani kwake. Kwa hiyo Diamond bwana ana gari kadhaa, lakini Range hana. Sasa hii issue Harmonize bwana ameizungumzia hapa kupitia Insta story yake, ameandika kwamba kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki na huna Range Rover basi usizungumze na mimi. Kumbuka kwamba Range Rover ni kama watoto wangu, na kama huna ina maana kwamba wewe hujafikia hata level ya watoto wangu. Na pia vile vile ni kama vile Range Rover zote hapa town mimi ndiye nimezi-inspire. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiandika katika kurasa wake wa Instagram, ambapo yeye ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Ngoja nikusomee sasa kwa Kiingereza. Amesema kwamba if you aren't African, if you are an African artist, if you are an East African artist and you have never owned Range Rover, don't talk to me. Remember, Range Rover is my babies. That means you have never been my baby's level. It's like every Range Rover in town inspired by me. So hicho ndo kitu ambacho Range Rover, hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza kuhusiana na wasanii ambao hawamiliki Range Rover hapa town. Lakini baada ya kuandika hivyo, pia vile vile hapa kuna page kadhaa bwana zimeripoti kuhusiana na hii issue, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya trending story huko Instagram. Kuna page hapa ameandika kwamba msanii kama huna Range Rover futa namba yangu. Hii ni moja kati ya page ameandika hivyo, alafu akaelezea hapa chini. Hapa chini akaandika kwamba star wa Bongo Flava. Ameandika hapa vizuri kabisa kuelezea hiyo topic hapa. Kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize na mambo ya marange bwana. Wameandika kwamba star wa Bongo Flava Harmonize TZ anasema kwamba kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki usimuongeleshe kama hujawahi kumiliki gari ya Range Rover. Kwenye Instagram story yake ameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza. Haya sasa, kama una Range Rover futa namba ya Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho wameandika. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameelezea, wamesema kwamba Harmonize anasema kwamba kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki alafu hujawahi kumiliki Range Rover basi usimuongeleshe, ila mimi nahisi huu ujumbe utakuwa umelenga baadhi ya watu fulani na sio wote. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Sasa hapa kuna maoni ya wadau, ngoja tuone, maana hii mada kidogo ina ukakasi fulani hivi. Ngoja tuone wadau wamezungumzaje kuhusiana na hili swala ambalo Harmonize amelizungumza huko katika kurasa wake wa Instagram.
Aha. Haya, hapa kuna comment nyingi kweli kweli zimemiminika. Kuna mtu amesema kwamba Wasukuma wa Kariakoo wenye maduka karibia wote wana Range. Haya, ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, Cadillac moja ni sawa sana Range ngapi? Huyu jamaa anaongea nini? Kwa mtu hapa anasema kwamba huyu jamaa ni limukeni wa Chitoholi. Okay, kuna mtu hapa anasema kwamba huyu jamaa mbona ana vituko? Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba au Rolls Royce moja used ni sawa sawa na Range ngapi? Mbona jamaa ni kituko? Kwa mtu hapa anasema kwamba lugha za watu ni ngumu sana, jamaa amechapia kweli kweli Kiingereza. Kwa mtu hapa anasema kwamba alafu mnajisifu mna msanii hapo Konde Gang, kwa hiyo hata Ibra pia sio msanii na asimuongeleshe? Ameuliza hivyo kwa sababu of course Ibra naye pia hana Range Rover. Haya bwana, ngoja tucheki maoni mengine katika page nyingine hapa ambayo pia na wenyewe waliposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sasa huyo Diamond mwenye Rolls Royce atasemaje kama huyu tu mwenye Range anajilimbwasa hivi? Kwa mtu mwingine anasema ogopa sana vitu hivi, ushamba, njaa, ujinga, ulimbukeni na bila kusahau bangi. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mziki wetu haujafika mbali, sio kwa sababu ya lugha, ni vile tu wasanii wetu hawana akili, wana akili ndogo, badala ya kufikiria namna ya kupenetrate outside ya market ya Afrika, wanaumiza kichwa kuandika vitu vya kijinga kama hivi na broken English zao. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli ana Kiingereza kigumu sana huyu jamaa, mzungu mwenyewe akisoma hawezi kuelewa. Kwa mtu anasema kwamba sasa naelewa kwa nini serikali inapiga vita sana matumizi ya bangi. Kwa mtu mwingine anasema nini Range, nafuta namba yake mjinga mmoja. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu jamaa ana matatizo kweli, yani anashindwa kufikiria vitu straight. Kwa mtu mwingine anasema kwa hiyo sisi mashabiki zako ambao tuna Vitz na ST na tuna namba zako kijana, acha bangi tayari zitakupeleka Milembe. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba eti Range angekuwa anamiliki G-Wagon, sijui huyu jamaa angeandika ujinga gani humo Instagram. Kwa mtu mwingine kwamba sasa wenye Rolls Royce nao wasemaje? Umeona bwana. So inaonekana kiukweli generally watu wengi sana kiukweli hawajapenda hiki kitu ambacho Harmonize amekiandika huko Instagram kwamba kama hujawahi kumiliki msanii wa Afrika Mashariki, kama hujawahi kumiliki Range Rover usiongee naye. Ni kitu ambacho kidogo kimeonyesha ego. Na kimeonyesha ego somehow. So it is what it is. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya. Ukiwa kama mdau wewe una maoni gani? Ukiwa kama mdau una maoni gani? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Unazungumziaje hili swala la Harmonize kusema kwamba wasanii wa Afrika Mashariki ambao hawajawahi kumiliki Range Rover wasimuongeleshe? Tutakuwa tukisoma na kureplay na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.